Tuko hapa leo kwa ajili ya kumtangaza ndugu Sandaland the Only One kama official kit supplier wa club ya Simba. Mara nyingi sana nimekuwa nikizungumza na mwenyekiti wa klabu ya Simba, kaka yangu Murtaza Ali Mangungu, au mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, huwa anamwambia kwamba Simba ni timu ya marehemu mama yangu. Kwa hiyo kuna wakati nikifanya shughuli yoyote ya Simba huwa kama na mrehemu mzazi wangu tu. Na nimefurahi pia kuwepo hapa leo kwa sababu kwenye shughuli hii pia ni katika moja katika rehema. Najua mama yangu angekuwepo angekuwa anafurahi kwa kiasi gani kuniona mwanawe nazungumza kwenye jukwaa ambalo klabu ambayo yeye amekuwa akiishi na akiipenda katika maisha yake yote. Tumeshuhudia leo uzinduzi, kutangazwa kwa Sandaland kama supplier, na kiasi cha pesa ambacho kimekwenda kuwekwa ni kiasi kikubwa sana kuwahi kutokea kwenye nchi yetu. Hicho sio kitu kidogo, hicho ni kitu cha kujivunia. Lakini labda nizungumze na ndugu yangu Sandaland. Mimi msimu uliopita niliandika makala zipungui 5, lakini nimezungumza sana kwenye radio kuhusiana na issue ya jezi. Ametoka kuzungumza Maulidi hapa. Hawawezi watu wanakwenda kwenye tukio kubwa la mwaka la Simba Day alafu jezi hazijafika. Ile haikuwa sawa sawa. Hakuna justification yoyote ambayo wana Simba wanaweza wakaelewa kwamba wanakwenda kwenye tukio kubwa la kufungua msimu na jezi hazijafika, ziwe zimekwama bandarini, sijui hazijatengenezwa, sijui China, sijui wapi. Watu hawawezi kuelewa. Watu wanataka jezi on time ili watakapokwenda kwenye shughuli yao yoyote ile kubwa wawe na jezi. Lakini ilirudia tena wakati wa uzinduzi wa jezi za klabu bingwa, watu zimezinduliwa jezi na bado jezi zilizokuwepo zilikuwa chache. Watu wanakwenda kwenye mechi za klabu bingwa jezi hamna. Kwa hiyo sidhani kama kitu kama hicho kitakwenda kutokea tena kwako Sandaland the Only One, na hii iwe tahadhari, kwa sababu tuko hapa tunasherehekea au tunafurahi kwa pamoja, lakini kutakapotokea sintofahamu au jambo lolote litakalokuwa halijaenda vizuri, tutashika kalamu zetu kufanya yale ambayo tumeyasomea. Kwa hiyo mengi huwa yanakuwa magumu kidogo na watu huwa hawayapendi kwa sababu yanakuwa yanazungumzwa kama yalivyo na watu huwa wanayachukia. Kwa hiyo tutatoa tahadhari mapema, mtakapokuwa mnafanya au mnaratibu mambo yenu, fanyeni kwenye utaratibu ili kila kitu kiende sawa sawa, kama ambavyo Maulidi ametoka kuzungumza. Simba ni klabu kubwa, ni klabu yenye level sawa sawa na vilabu vikubwa barani Afrika, isipokuwa tatizo lao moja tu, hawajawahi kuchukua kikombe. Kwa hiyo I believe labda next time wanaweza wakafika finali na kuchukua kikombe. Kumekuwa na sijui imetokea coincidentally, jana nimenunua jezi kwa ajili za wanangu nyumbani pale. Mimi na watoto wamegawanyika kidogo, mama yao ni Simba, kwa na watoto wawili ambao ni watatu ambao ni Simba na mtoto mmoja wawili ambao ni Yanga. Kwa hiyo nikanunua jezi jana, lakini nilisikitika kwa sababu nilipata jezi moja tu ambayo ndo halisi original. Katika zile jezi zote zilizonunua, zote zilikuwa za kuchoma fake. Sasa sijui mtafanyaje. Tuliambiwa msimu uliopita namna ya kudhibiti watu ambao wanatengeneza jezi fake. Imekuwa tatizo kubwa mno. Imekuwa tatizo kubwa, lakini pia kupata jezi za aina ile ile kama unazopata wakubwa kwa wenetu wadogo. Watoto wanapenda, na sometimes jezi ni kwa ajili ya kutokea. Kwa unaweza kumvalisha mwanao jezi nzuri na ukatoka naye, hakuna shida. Kwa hiyo kwanza ziwe jezi halisi original, alafu pili ziwe zinapatikana kwa rika zote kama ambavyo mnafanya kwenye nguo zingine. Mwisho kabisa, wapongeze viongozi kwa sababu Salimu Abdalla Try Again alikuwepo hapa, alisema Simba ilianza kwa Lipo milioni 100 kwenye jezi, kaenda milioni 400, wakati yeye anaingia milioni 400, wamefika bilioni 1 misimu miwili iliyopita. Sasa ni bilioni 2 kwa msimu mmoja na misimu miwili ni bilioni 4. Sehemu yoyote kwa hatua hizo zilizopigwa, maana yake inaashiria kwamba viongozi wako makini na wanachokifanya, na mashabiki na wanachama wa Simba wanapaswa kuwashukuru viongozi wao na kujivunia, kwa sababu kama kuna viongozi wanaona kama kuna viongozi kila baada ya muda fulani wanaongeza kutokana na jambo fulani, maana yake hao viongozi vision yao ni kubwa, wanapaswa kujivunia uwepo wao na kumshukuru Mwenyezi Mungu na waombee, kwa sababu kama alivyotoka kusema Ahmed, nani anajua baada ya miaka miwili hii labda atakayekuja atakuja na bilioni 8 kama ambavyo yeye amezitaja. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze viongozi kwa kuwa na vision, lakini pia kuipigania club na kuweza kuingiza kiasi kikubwa hicho cha pesa. Sisi sote tunajua mpira siku hizi ni pesa, na pesa unaweza kuzipata kwa njia nyingi. Mojawapo ya maokoto ni kama hivi kwenye jezi mnapata, kwa utapata sehemu nyingine. Kuongoza club shida shida sana, kwa sababu matumizi ya pesa kubwa. Aina ya jezi Ahmed ametaka nizungumzie. Mimi nimecheza mpira. Kwa wakati tunaanza kucheza sisi, kusema ukweli, amezungumza hapa Saleh akasema Simba ndio ilikuwa timu ya jezi nzuri. Kweli kabisa, Simba. Na niliwahi kuzungumza na mtu mmoja siku moja, akauliza kwamba designers wa Simba wanakwama wapi, kwa sababu hakuna jezi zenye rangi nyekundu na nyeupe alafu zinakuwa mbaya, hakuna dunia nzima. Ukiona hivyo basi una designer mbaya. Na tumetoka mbali kusema kweli, sisi wengine jezi za vilabu tulivyokuwa tunavitumia, ukikutana na jezi nyingine za watu kama walikuwa wanacheza nao against Simba, ulikuwa unaona jezi yako ni kama takataka hivi, lakini tangu wakati huo mpaka sasa Simba wame maintain, isipokuwa hapa kati, kama mnataka kuwa kweli kabisa, kuna challenge ambayo mmeipata kutoka kwa mahasimu wenu na wenyewe wameimarika. So next time tunataka kuona huo ushindani kutoka kwa Sandaland unarudi kule ambako Simba imezoea kuwepo. Thank you very much.